Naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Huko Odessa vipi kukoje?
Mimi huko Odessa niko vizuri, huko Odessa mimi niko vizuri, lakini kwa upande wa Zelensky hali ni mbaya sana kuliko vile ambavyo wengi wamekuwa wakiambiwa kwenye vyombo vya habari.
Mhm.
Hali ya Zelensky sio nzuri hata kidogo, Mwakilembe, na ndio maana kama unafuatilia vizuri kwa kina, unaona wazi kwamba kabisa Zelensky hata kuongea ongee ovyo tena, hata ule mzuka kuongea amepunguza kabisa, kwa sababu yani tumemzoea kwamba unamsikia kila siku anaongea, anaropoka, imepanda imeshuka, lakini yeye mwenyewe amekubali kwamba hali sio nzuri, na amekubali kwamba na baadhi ya maeneo ametoa amri ya kwamba baadhi ya maeneo kama hali ni mbaya watu waondoke, sababu wewe huwezi kuwa na adui amepata nguvu, ondokeni.
Ndio. Eh. Mhm. Ah. Aha.
Na Mwakilembe, unajua hivi vita vina mambo mengi, na katika haya mambo mengi basi kama sisi binadamu ambao tuna akili timamu lazima ujifunze pia, kwa sababu sio tu kwamba tunashabikia Urusi kweli, lakini lazima pia tujifunze kupitia hao watu, kwa sababu wakina Dedan Kimathi walikwenda kushiriki vita vya pili vya dunia miaka hiyo, walivyorudi Afrika walijifunza kwamba hapa jamani, hawa watu hawa wazungu ambao watawala hata wao wanakufa.
Eh. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Mwakilembe, zamani Waafrika wengi kwa naamini kwamba wazungu hawafi. Waafrika wengi zamani wanaamini wazungu hawafanyi hawafi.
Hawa.
Sasa wakina Dedan Kimathi walivyoenda kushiriki vita vya pili vya dunia, walivyorudi wakasema kwamba hapana jamani, hata wazungu pia wanakufa, hata wao wanauana.
Eh. Aha. Eh.
Kwa hiyo kumbe hata sisi hapa tunaweza tukakomaa nao, tunaweza kabisa kama Waafrika tukakomaa nao.
Aha. Mm.
Dedan Kimathi huyu alikuwa ni Mkenya, huyu anaheshimika sana Kenya, ila kwa kuwa Wakenya wengi pia wafahamu historia yao.
Mm.
Wakenya wengi wamekuwa brainwashed, Wakenya wengi wamekuwa ni wepesi, Wakenya wengi unajua Mwakilembe,
Aha.
wewe ni Mwafrika,
Mm.
Mwafrika ni Mwafrika tu, usilazimishe kuishi kama mzungu.
Mhm.
We as Africans tutabaki kama Waafrika tu, usilazimishe kuishi kama wale, usilazimishe kujikombakomba, kwa sababu hatujawahi sisi kama Waafrika hatujawahi kuitegemea Ulaya.
Mm. Kweli. Mhm.
Jamani, Waafrika wengi tunaishi kwa shida zetu tu. Sasa ikifika sehemu Afrika unajikombakomba kwa mzungu ili iweje?
Ndio. Aha.
Wakija wazungu tufungue mikataba, tuisome vizuri, tuambie wana hili hatuliwezi, hili tunaliweza, hili hatuliwezi, hili tunaliweza.
Mm. Aha.
Simple.
Ndio.
Mbona wanakuelewa? Wakija wazungu kuwekeza, na jamani wazungu, tumesoma mkataba huu, tumewasoma vizuri mkataba, tumewasoma vizuri sana, lakini hili mtusamee bure.
Kweli.
Simple.
Mhm.
Kama lengo ni kufanya biashara, kuwekeza, lakini hili hatuliwezi, hili tunaliweza, hili lipo kinyume na mambo yetu. Mbona mambo yanaeleweka? Mbona kawaida tu, hawaeleweki ni basi kulinda utu.
Mhm.
Sasa unapokuwa tamaa, ndio wanasiasa wetu Mwakilembe,
Ndio. Eh.
tuna wanasiasa waovyo sana, tuna wanasiasa waovyo sana. Na kama yupo mtu anafikiri kwamba hawa wanasiasa hawa, kama yuko mtu anafikiri kwamba hawa wanasiasa hawa sio wa Chadema, sio wa nani, wanaweza kupata maendeleo, hakuna hicho kitu.
Mhm. Mm. Mhm.
Wanapigania matumbo yao.
Kweli.
Umesikia tunao wetu wameanza kupokea ruzuku.
Ruzuku eh?
Yes, umesikia wamekubali ruzuku walipwe.
Eh.
Umesikia kwamba wale wabunge wanasamehewa
Wale walioko bungeni.
kwa COVID.
Ehe.
Mbowe anataka kuwasamehe.
Ha, alafu kisha wasamee.
Maisha yanaendelea. Ni wahuni Mwakilembe, ni wahuni.
Halo.
Unajua, mimi naomba nirudi nyuma kidogo.
Yeah.
Sasa Kimathi ambaye ni Mkenya alivyorudi kutoka vita vya pili vya dunia ndo akaanzisha vuguvugu mapambano dhidi ya mzungu ili kupata uhuru wa Kenya
Mm. Mm. Mhm. Mm.
baada ya kujifunza
Mhm.
huko alikokuwa. Sasa ukiangalia Mwakilembe, yuko bwana mmoja anaitwa Jonathan Okwiriri,
Mm. Eh.
tunamsoma sana Jonathan Okwiriri, Nigeria, ndo mwanzishi ya vuguvugu la mabadiliko kuelekea uhuru wa Nigeria mwaka 1950.
Mhm. Eh.
Naye akasema wazungu ni watu kama nyie, ni watu kama sisi, msiogope, tupambane.
Mm. Mhm. Mhm.
Wapo wengi Mwakilembe, wapo wakina General China,
Eh.
wapo wakina Herman Andimba Toivo Toivo,
Eh.
wapo wakina Gama Pinto. Cha ajabu ni kwamba wote hawa hawapewi kipaumbele sana, hawasikiki sana, na walimu hawafahamu pia.
Eh. Eh.
Mwakilembe, ukiangalia vita vya Ukraine na Urusi,
Eh.
lazima tujifunze pia pale.
Mhm.
Zelensky yeye ni kibaraka wa Marekani, ila ubishi, na amekuwa kibaraka na Marekani.
Mm. Mm. Ndio.
Lengo la Marekani na Umoja wa Ulaya kwa ujumla wao, lengo lao kubwa ni kupandikiza vibaraka duniani kote, ndio lengo lao duniani kote, ili wao waendelee kuwa juu, waendelee kuwa juu pa juu.
Mm. Mm. Mhm. What? Yeah.
Ndio lengo kubwa, kupandikiza vibaraka duniani kote.
Uh-huh.
Au vibaraka wanawapataje? Au vibaraka wanawapata kupitia vyama vya kisiasa.
Ah. Ah.
Kwenye vyama huko ndiko ambako wanatoka vibaraka.
Uh-huh.
Nimeona clip Mwakilembe eti nani yule, eti Felix anabishana na nani na Macron mbele ya watu, alafu anaongea Kifaransa,
Eh. Eh.
waabisha kwa Kifaransa sio kwa Kiingereza.
Eh.
Macron si alidanganya nini pale?
Mhm.
Felix anamrekebisha.
Eh.
Macron kibaraka
Eh.
wa Marekani, Felix kibaraka wa Ufaransa na Marekani, wote vibaraka.
Eh. Mhm. Mm. Mm.
Sio vizuri wanarekebishana,
Haiwezekani.
inawezekana vizuri wanarekebishana.
Mm.
Kwa Mwakilembe inafika mahali sasa unaona wazi kabisa kwamba Ukraine inapotea.
Mm.
Kuna miji mingi sana ni kijivu.
Mhm.
Urusi amepiga kila nyumba, kila nyumba iliyosimama, kila nyumba iliyosimama ilihesabiwa kombora. Kila nyumba iliyosimama ilihesabiwa kombora.
Ah.
Amepiga kila nyumba.
Mhm.
Aliwaambia nitageuza kuwa chaka la mbwa, ni chaka la nini Mwakilembe?
Na mbwa mwitu.
Chaka la mbwa mwitu. Tukajua Mungu anajifurahisha.
Eh.
Bwana Mwakilembe, miji ni majivu.
Eh.
Miji ni majivu, hamna, yaani unaishi hamna watu.
Mhm.
Hakuna watu Mwakilembe, ni majivu. Hakuna watu.
Eh. Eh.
Imeharibika mno. Zelensky eti yeye anategemea, na nitaizungumzia baadaye.
Eh.
Zelensky anategemea kwamba eti aje akomboe majimbo baadaye mwezi wa 5, wa 4, wa 5, wa 6 anakuja kuwakomboa.
Kwa msaada kutokea wapi? Kuzimu.
Kinachowasaidia Wagner,
Mm. Mhm.
tunakufa ndio, lakini hakuna kurudi nyuma.
Mm.
Hiyo ndio hali inayowasaidia sana Wagner, wanasonga mbele.
Mm.
Tunakufa ndio, lakini nyuma mwiko. Hiyo ndio hali ndio inayowafanya Wagner wafanikiwe.
Mhm.
No retreat, no surrender.
Ndio. Ndio.
No retreat, no surrender. Ndio mbinu pekee ambayo inafanya wawe na nguvu kubwa ya kusonga mbele. No retreat, no surrender.
Mhm.
Sio kwamba hawafi,
Mm.
sio kwamba wao hawaogopi. Ni principle kwamba hakuna kurudi nyuma.
Kitu hicho Mwakilembe wanajeshi wa Ukraine hawana. Kitu hicho Mwakilembe wanajeshi wa Ukraine, huo mzuka, hiyo morali ya kusonga mbele hawana. Hauwezi kushinda vita unaenda mbele unarudi nyuma, unaenda mbele unarudi nyuma, haiwezekani. Ukiamua kusonga mbele, songa mbele, mwisho wote songa mbele kama mnaweza. Hiyo hali ndio wale ambao Wagner wanayo, inawasaidia wanashinda vita kwa staili hiyo.
Ndio.
Zelensky, Marekani, Ufaransa, Uingereza na wengine wote wanategemea kwamba Mwakilembe, wanategemea kwamba waje sasa wajipanga upya, wajipanga upya. Na hiyo ndio, na hiyo na Urusi unafahamu. Zelensky ndio amesema tumezidiwa, tumeshindwa. Wajipanga upya. Wajipanga upya kuja kivingine upya. Mwezi huu mwishoni. Mwezi huu mwishoni Mwakilembe kimbembe kinaanza upya. Mwezi huu mwishoni kimbembe kinaanza upya. Lakini sasa Mwakilembe unajiuliza wanaokufa na kina nani?
Ni wazungu.
Wao wenyewe, si ndio? Ya nini sasa yote haya? Wazungu Mwakilembe ndio tunawaamini sana, wana akili, wanajiweza, wako vizuri. Sio wote wana akili nyie.
Kweli.
Sio kila mzungu ana akili. Mifumo tu, wala wamejaa tu uwaji, ukandamizaji, unafiki na nini, roho mbaya, ubaguzi.
Mifumo inawabeba.
Mifumo inabeba. Mifumo ambayo iliandaliwa na misingi ya damu na ukandamizaji. Kuna clip Mwakilembe nimeona, sema sijakutumia nadhani. Wazungu naomba msamaha wa Afrika. Ninayo, sijaifuta. Wazungu ni kanisani. Anaambia fungeni macho tuombe. Kwa miaka yote wazungu naomba msamaha wa Afrika. Na wataomba sana.
Ndio.
Wataomba sana. Ila sasa umeshachelewa. Mifumo inawabeba.
Ndio.
Sasa kama viongozi mnakomaa tu vita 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 vita. Ya nini? Yale maneno ya Urusi ya kwake amesema.
Ndio.
Yalikuwa ya kwake, ya kwao. Sawa. Wewe ni kipi ambacho kinafanya usiamini kwamba eneo la Urusi? Wanaongea Kirusi walio wengi. Unawezaje kugombania maeneo ambayo wanaongea Kirusi walio wengi? Zaporizhia Kirusi, Kherson Kirusi, Donetsk Kirusi, Luhansk Kirusi, Kharkiv Kirusi. Sio yako hayo maeneo, sio yako. Kwa akili za kawaida tu unataka ukubali matokeo kwamba haya maeneo sio yangu, ingia mezani saini ili kuepusha mauaji zaidi.
Yeah.
Zelensky anajiandaa tena Mwakilembe kivingine mwezi huu mwishoni. Ajiandaa mwezi huu mwishoni, wa 4 na wa 5 na wa 6. Mimi Mwakilembe yangu ni hayo bwana.
Mimi ninakushukuru ndugu yangu.
Mengine ni mengineyo. Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni manyoya. Lakini wakati mwingine funika kombe mwanaharamu apite. Tumesema Afrika hii haiendelei sio kwa sababu ya wazungu. Wakati mwingine Afrika hii haiendelei kwa sababu ya aina ya wanasiasa tulionao.
Ndio.
Wana njaa. Njaa ya akili, njaa ya tumbo.
Yeah.
Mwakilembe, mimi yangu ni hayo, niwaalike watu ndani ya Baba wa Kipindi Historia ya Dunia. Lakini pia tuwaalike watu kwamba tunafungua ofisi ya wazalendo wa Afrika. Mwenye chochote, mwenye ushauri anaweza akachangia hiki ambacho ni chema zaidi kwa wazalendo wa Kiafrika zaidi. Wapige namba 0762 15 50 25. 762.